Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana na kwenda kuzungumza na mwanamke aliyepambana ye mwenyewe, lakini sasa hivi anawapambania pia wasichana na wanawake wengine, hasa hasa kule Mara anakotokea. Anaitwa Rhobi Samwely, na hapa ambapo anazungumza wanasema jet lag, ana uchovu wa safari ya ndege. Make yu apanda ndege kila siku kama Esco anavyosema, mtu wa Tanga. Karibu sana Rhobi.
Asante sana Bundala.
Umetokea South Africa.
Ndiyo, nimetokea Afrika ya Kusini. Nilikuwa huko Cape Town kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo.
Mafunzo gani hayo?
Ni mafunzo yanayohusu mambo ya uponyaji wa mirejesho, healing of the memories.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa watu gani waliopitia trauma?
Kwa watu mbalimbali waliopitia trauma, wenye wounds ndani ya mioyo yao.
Okay.
Ndiyo.
Wow. Well, atatuambia kidogo historia yake fupi, lakini kupitia website niliyopewa hapa naambiwa kwamba Rhobi of course ameanzisha taasisi inaitwa Matumaini kwa Wasichana na Wanawake au Hope for Girls and Women, na hii ni kwa ajili ya kutetea kupambania masuala ya ukeketaji na nini tena kingine, haki za wanawake in general.
Na haki za wanawake, kupambana na masuala ya ukatili.
Nini hasa?
Okay. Shirika la Matumaini kwa Wanawake na Wasichana Tanzania, kwa Kiingereza ni Hope for Girls and Women in Tanzania, ni shirika ambalo linajishughulisha na kuondoa masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu, na hasa tukitizama mila na desturi kandamizi ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike na mwanamke katika jamii, kama vile ukeketaji, ndoa za utotoni, na kurithi wajane.
Ndivyo linavyoitwa hivyo kwa Kiswahili. Okay.
Lakini vile vile tunatoa hamasa katika jamii kuona umuhimu wa mwanamke kumiliki rasilimali.
Nataka nijue ilikuwaje ukaanzisha kitu kama hiki. Lazima kuna background fulani.
Ndio. Nilianzisha shirika hili ili kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuweka nyumba salama ambazo zitatoa hifadhi kwa watoto wa kike wanaokimbia ukatili wa kijinsia, wanaokimbia ukeketaji na ukatili wa aina nyingine, yani wahanga wa ukatili kwa ujumla. Kwa nini nilianzisha haya? Ni kwa sababu ya kile kilichonitokea mimi. Nilipokuwa na umri wa miaka 11, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Sabina. Sabina alikeketwa na alifariki kwa sababu alitokwa na damu nyingi.
Oh.
Na alipofariki Sabina alitupwa kama mila na desturi zinavyoelekeza porini ili aweze kuliwa na wanyama.
Akatupwa wapi? Oh. Du.
Kwa maana kwamba ni mkosi kumzika binti aliyekeketwa kwa namna hiyo katika kaya za nyumbani, kwa maana itasababisha wale watoto wengine wa kike watakaokuwa wakizaliwa nao watakuwa wakifariki kama huyo. Hivyo ndivyo wazee wa mila wamekuwa wakiaminisha jamii yetu, na alitupwa Sabina. Kwa hiyo nilivyokuwa na miaka 13 nimehitimu darasa la 7, nakumbuka mamangu akaniambia, Rhobi, utatakiwa kukeketwa. Nilimhoji, he, unataka nife kama Sabina?
Tabu na kumbukumbu ile.
Akasema hapana, hutakufa. Sabina alikufa kwa sababu wazazi wake walimchagulia ngariba mbaya. Ilinipa shida sana. Nilisikitika na nilianza kulia mbele ya mama yangu na kuendelea kumsihi kwamba asinikekete kwa sababu naona nitakufa. Lakini yeye hakutaka kunisikiliza kabisa. Yeye alianza maandalizi ya sherehe, kuandaa kila kitu, kutoa mialiko.
Ni sherehe hilo.
Lakini sherehe kabisa sasa.
Utaketwa. Ah.
Inaandaliwa sasa. Ilinipa shida, pamoja na kumsihi hakunisikiliza kabisa, lakini sikukata tamaa, nikasema hapana. Kuna shangazi yangu mmoja ananipenda sana, nitamuona huyu shangazi yangu ili anifiche siku hiyo, ili mimi nisionekane kwenye tukio lao hilo la kukeketa. Nakumbuka siku hiyo niliondoka nikielekea kwa shangazi yangu. Bahati nzuri nikakutana naye njiani. Yeye alivyoniona alikuwa na furaha sana, alianza kucheza mbele yangu na kusema, tumepata taarifa utakeketwa, tutafurahia sana, tutafurahi sana, tutacheza ngoma, tutakula nyama, tutakunywa na kufurahia kukeketwa kwako. Kwa hiyo nilipata mshangao, hakika sikumshirikisha jambo lolote nililokuwa nikiliwaza. Kwa hiyo nilikomea pale na niligeuka kurudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikamsihi mama, nikamuuliza, hivi mama, Iwapo mtu apende kukeketwa anatakiwa afanye nini ili jamii yote ijue? Kwa sababu niliona kama ni swala gumu kweli kweli. Akaniambia huna jinsi ya kufanya. Hii ni mila na desturi yetu. Mimi mama yako kutoka jamii ya Kimasai nilikeketwa, na shangazi zako wote wamekeketwa kutoka jamii ya Kikuria. Kwa hiyo lazima ukeketwe.
Mm.
Nilisononeka, lakini nikapata wazo lingine. Sasa hapa itabidi nikimbilie mjini, niende tu huko kwa sababu sitaweza kuvumilia.
Yeah.
Nakumbuka siku moja nikaondoka zangu, nikaanza kuelekea huko, natembea, naenda nisikokujua, lakini nasema naenda mjini. Nikatembea sana, lakini baadaye nikarejeshwa akili, nikakumbuka tulivyokuwa darasa la 5 tulifundishwa madhara ya kukimbilia mjini pasipo kumfahamu mtu yoyote. Hivi we ukiugua huko nani atakupeleka hospitali? Yaani sasa kichwani mawazo yanazunguka.
Ehe. Kutoka kijiji gani huko kwenu?
Kutoka kijiji cha Kinyariri huko kata ya Buhemba mkoani Mara, wilaya ya Butiama.
Mm.
Hasa tena nikajiuliza, alafu hata nikiugua hivi inakuwaje huko? Sijui mtu. Alafu pia nilikuwa nategemea kuendelea na masomo ya sekondari, maana nilivyohitimu darasa la 7 nilikuwa napenda sana shule na nilikuwa najua nitafaulu jinsi nilivyoona mtihani. Sasa hivi nikifaulu nani atanilipia ada? Nikajiuliza, kwa hiyo itakuwa ndio mwisho wa masomo yangu Rhobi? Sitaendelea kusoma kule nakotaka kusoma nifike. Basi nilijiuliza maswali mengi, nafikiri na njaa pia ilichangia na vitu vingi, nikageuka nikarudi mpaka nyumbani.
Mm.
Nikawa nyumbani na kusononeka, hakuna aliyekuwa ananisikiliza. Yaani ni kama vile hakuna anayeniona kama mimi ni binadamu, hata nisikilizwe sauti yangu. Siku ikafika, tulikuwa wasichana 16 na ngariba wawili, ngariba mmoja kwa ajili yangu. Kwa hiyo nilikeketwa.
Mm.
Nilipoteza fahamu kwa sababu nilitoka na damu nyingi, masaa 4 mpaka 5, hali iliyopelekea sherehe ile kubadilika kuwa msiba.
Ah.
Ujumbe ukaanza kuenea kijijini, Rhobi amekufa. Mamangu alilia sana na wengine, lakini nilizinduka.
Mm.
Sikuwa najua kilichoendelea, bali nilipomsikia mama mmoja alisema, amepoteza fahamu kwa muda mrefu, sijui kama akili yake itafanya kazi vizuri. Hapo ndipo nilipojua kilichonitokea.
Mm.
Na kweli nilivyotazama macho yangu juu, maana nilikuwa nimelazwa chini, hata nimezungukwa na watu wengi, akiwepo mama yangu, baba, bibi, babu na wengine.
Mm.
Mama yangu akiwa amejawa na machozi usoni kwenye hali inayoonyesha kabisa alikuwa kwenye kipindi kigumu, na kanga nyingine kafunga tumboni kakaza kweli kweli.
Yeah.
Nilimtizama, lakini nilimuuliza, mama umeona? Akasema ndio ndio mwanangu nimeona. Nikamwambia bado utawafanyia hivyo wadogo zangu tena?
Mm.
Akasema hapana. Pale pale alijibu mbele ya ule umati wa watu. Na kwa kweli tangu siku ile familia yetu ilibadilika.
Okay.
Haikulazimisha tena wadogo zangu kukeketwa kama ilivyokuwa kwangu. Na baadhi ya marafiki za mama yangu pia walibadilika.
Mm.
Na kipindi kile kama ingekuwepo nyumba salama, ningeenda, ningepata hifadhi, ningeepukana na huu ukeketaji ambao ulifanyika kwangu.
Yeah.
Na sasa hii ndio sababu iliyonipelekea nikaona ni vizuri kuanzisha shirika na kufanya kazi ya kutoa elimu kwenye jamii.
Mm.
Lakini pamoja na kutoa elimu, kuna wazazi wasiotaka kubadilika. Tuna programu za mashuleni, tunawafikia wanafunzi, wanapata elimu na watoto wengine wanaelewa madhara ya ukeketaji. Lakini akirudi nyumbani, mzazi anambana, lazima ufanyiwe hiki kitendo.
Mm.
Kwa hiyo apate hifadhi kupitia nyumba salama. Ndio maana nikaona sasa nianzishe nyumba salama pamoja na programu za elimu, lakini iwepo nyumba salama kwa ajili ya kuwasaidia mabinti wanaolazimishwa kukeketwa na wahanga wa ukatili wa aina nyingine.
Very nice. Turudi nyuma kidogo. Ili kuchukua muda gani kupona sasa? Maana damu nyingi zilikutoka na ulijeruhiwa kwa namna fulani.
Kwa kweli ilinichukua muda, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 kuanzia tarehe za mwanzo, na ndio matokeo yakatoka baadaye.
Mm. Eh.
Kumbuka kaletewa matokeo kwamba Rhobi amefaulu kwenda sekondari.
Okay.
Januari natakiwa kwenda shule. Kwa kweli nilikwenda shule nikiwa bado na maumivu, na maumivu hayakuisha haraka.
Okay. Mm.
Mimi naweza nikasema mpaka sasa nina maumivu kwa sababu nasikia napata maumivu kwenye lile kovu.
Okay.
Sasa sijui ni kwa sababu ya kuathirika kisaikolojia ama vipi, lakini kwa kweli maumivu ni makali sana, na maumivu yalinichukua muda mrefu.
Okay. Namnaga ganzi pale.
Hakuna ganzi. Yaani nilisikia kama ubongo umefunguka hivi, Kitu kinapenya hapa hivi.
No. Yeah. Very painful.
Very painful. Sitaki hata kurudia.
Yeah.
Ni madhara, ni maumivu makali sana kwa kweli ambayo tunayapata wakati wa kufanyiwa kitendo cha kukeketwa.
Okay. Na ulipochaguliwa kwenda sekondari, nataka nijue elimu yako ilifikia mpaka wapi? Ulipambana vipi?
Sasa nilivyochaguliwa kwenda sekondari, aha, sasa wazazi wangu kwanza inaonekana malengo yao ilikuwa wakishanikeketa wanioze.
Eh.
Lakini bahati nzuri sasa nikafaulu, na mimi nilikuwa napenda shule sana.
Oho. Yeah.
Na walikuwa wanajua kwa sababu si unajua ile kijijini mimi ilikuwepo kwamba siku mama anaamua tu leo usiende shule, nisaidie kazi za nyumbani, mimi naenda sehemu fulani, kaa wapikie watoto uji wengine na nini, na mimi ndio nilikuwa mtoto wetu wa kwanza.
Mm.
Nilikuwa nalia sana kuhusu hiyo, wakinizuia nalia mpaka naambiwa nenda, lakini nakimbia naenda hivyo hivyo, nafika nakuta hata wengine wameshaingia darasani, lakini naingia darasani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyofaulu wakanyamaza kimya. Lakini waliona mimi nikiwa na furaha sasa ya kwenda shule.
Mm-hmm.
Lakini walisisitiza sasa nendeni mumsalimie babu. Tunaenda kumuona babu kijiji jirani. Lakini nikifika babu ana ujumbe maalum kule.
Mm.
Nikifika anatukaribisha vizuri, tutaandaliwa chakula vizuri sana, wajukuu tumekwenda. Lakini baadaye ananiambia mama yangu, ananiita jina la mamake.
Yeah.
Nasikia umefaulu kwenda sekondari. Namwambia ndio, nimefaulu. Au utaenda? Namwambia naenda tu, unajua mimi napenda shule. Anasema kwa nini usiache kwenda? Naambia kwa nini nisiende?
Mm.
Si ubaki tu uolewe umpe babako ng'ombe.
Do.
Huo ndio ujumbe wa babu. Kwa hiyo nikamwambia mimi napenda shule, lazima niende shule, niende shule.
Mm.
Huku nikirudi nyumbani nafikiri ujumbe babu anaotoa. Anawaambia huyu bado.
Ngoma ngumu.
Ngoma. Kwa hiyo hatimaye babangu akaniruhusu nikaenda shule.
Okay.
Nilifaulu kwenda Maswa Girls Secondary School Shinyanga.
Ah, Maswa. Okay.
Na ilikuwa ni maombi yangu kwa Mungu kwamba nifaulu kwenda shule ya boarding, kwa maana nilikuwa najua mazingira yale ni magumu sana ya nyumbani kusoma.
Mm. Kusoma day school.
Yaani ni kwa ngumu. Kwa hiyo nikawa nimeenda boarding, nikamshukuru Mungu sana.
Mm.
Nikasoma huko, lakini tukifunga nikirudi lazima waniambie mkamsalimie babu.
Okay.
Najua kule na mimi nikawa nimeelewa hapa kuna ujumbe. Tukienda kwa babu anatupokea vizuri, lakini wananiambia umerudi. Ninamwambia ndio. Kwani utarudi tena? Namwambia yani kwanza ndio nimeanza, yani hata form 1 sijamaliza babu.
Hey. Mm.
Basi ananyamaza, lakini ungeacha mjukuu wangu. Yani anaongea kwa masikitiko kabisa, yani unamuona.
I see.
Unaona, ungeacha uolewe tu umpe babako ng'ombe. Namwambia mimi siwezi, naendelea kwanza na kusoma.
Mm.
Nilivyorudi nakumbuka ilikuwa form 1 temu ya kwanza ya pili, nilivyoenda form 2 ile narudi tumefunga nikakuta amefariki.
Oh.
Nikasikitika, lakini baadaye nikasema namshukuru Mungu kwa sababu ujumbe ule nao mfanyaje umeisha.
Umeisha. Maana kila ukienda unakutana na ujumbe.
Kwa hiyo nikawa nimesoma kwa kweli, nikahitimu form 4 kidato cha 4.
Eh.
Nilivyomaliza matokeo yalivyotoka nikawa nimepata posting 4. Ya kwanza kwenda high school, ya pili nikapata ya ualimu, ya tatu nikapata kilimo na mifugo, ya nne nikapata ufundi Mbeya.
Mm. Mm. Wewe mwenyewe tu yani.
Kilimo na mifugo ilikuwa Mwanza, mtu mmoja posting 4.
I say.
Sasa posting 4 zile zikawa sasa mbele ya mzazi.
Dilemma.
Mzazi akasema mimi sina pesa sasa hivi ya kukusomesha.
Mm.
Nikasikitika kwa sababu zote zinahitaji gharama. Unaona? Haya tusome moja moja, tukasoma ya high school gharama. Tukaja ya kilimo na mifugo Nyegezi Mwanza gharama.
Eh.
Ufundi Mbeya gharama. Ikaja hiyo ya ualimu. Ya ualimu sasa ndio ikaachia kidogo, ikasema serikali inamlipia huyo anayekwenda na kila mwisho wa mwezi kuna pesa kidogo atapewa ya kujikimu.
Mm. Okay.
Akaniuliza unapenda ualimu? Nikamwambia hapana, ualimu sipendi. Sasa unafanyaje? Mimi sina hela sasa. Kwa hiyo pale nikaona yani ile hali ya kutaza kukuozwa sasa, kwa sababu utakaa nyumbani unafanya nini?
Ah, I see.
Kwa hiyo iko sasa barabara imefunguka.
Yeah.
Lakini mimi lengo langu nilikuwa nataka kwenda high school.
So nataka kwenda form 5, sasa sina hela. Kwa hiyo akasema, nikanyamaza. Akasema sasa hakuna cha kufanya, sina hela.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumenyamaza, tukafunga mjadala. Nikakaa kimya, nikalala, najiuliza sana. Kesho yake nikamfuata. Nikamwambia nitaenda ualimu.
Mm.
Basi
Kila mtego unapangua. Kuolewa hutaki.
nikasema nitaenda ualimu. Sasa ualimu tena, si umesema hutaki? Nikamwambia si hutaki, lakini nitaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa nimeenda ualimu.
Ehe. Walimu wapi ilikuwa?
Kwa hiyo Bunda.
Bunda, dada yangu kasoma pale.
Nikaenda ualimu Bunda miaka 2.
Okay. Mm.
Nikasoma, nikafanya vizuri.
Mm.
Nikarudi, nikaenda JKT miezi 6, operation miezi 6.
Oh. Okay.
Nikamaliza. Kurudi nyumbani sasa, nikakuta ng'ombe tayari pale zizini wameziweka. Sasa hizo ng'ombe.
Zimeletwa.
Nikauliza wadogo zangu, he, wamenunua ng'ombe.
Kama ngapi hivi zikakushtua?
Sasa wanacheka cheka tu wengine. Majibu sikupata. Nikajiuliza, lakini nani kaja kuwatunza kuweka ng'ombe?
Mm.
Sasa nikakaa kama siku 4 hivi, baadaye sasa ndio mdogo wangu mmoja akanibonyeza.
Okay.
Akaniambia ng'ombe hizi kwa ajili yako.
Mm.
Wewe ndio umeolewa hapo.
Hey.
Nikamwambia kweli. Sasa baadaye wazazi wakanishirikisha. Nikamwambia hapana. Kwa nini hamkunishirikisha?
Mm.
Mbona msingenisubiria? Nikaja naolewaje na mtu hata simfahamu? Unaona.
Mm.
Basi wakasema sisi wazazi wako unajua tuweze kukuchagulia sehemu mbaya, ni vizuri ukatusikiliza.
Mm.
Nikamwambia hapana. Akasema sasa kwa hiyo unakataa? Nikamwambia ndio.
Mm. Na ulikuwa na msimamo kweli kweli wewe.
Akasema sasa baba akasema sasa kwa hiyo unajua wakati tunapokea mahari tulifurahi na baba marafiki zake walikuja wakafurahi pamoja na mimi na mama yako naye walikuja marafiki zake.
Pindishi maneno. Yeah.
Huu sasa utakuwa ni mkosi, watatuelewaje?
Mm.
Sababu zikawepo nyingi sana. Kwa hiyo basi wakaniambia, nikamwambia ngoja nifikirie kama wiki moja na nusu.
Uh-huh.
Nikiwasalimia tu asubuhi, maana tuna ile desturi ya kuamka asubuhi unaenda kuwasalimia wazazi mapema.
Yeah.
Umefikia wapi mawazo yake? Naambia bado.
Mm.
Hivyo mpaka baadaye basi nikamwambia okay sawa nitaenda. Wakafurahi sana. Sasa tutakufanyia sherehe. Nikamwambia sherehe ya nini?
Mm.
Kwa sababu ni binti yetu unaolewa, tutakufanyia sherehe. Nikamwambia mnaifanyaje hiyo sherehe?
Mm.
Tutauza ng'ombe 2. Nikamwambia ng'ombe msiguse. Maana yawezekana nikarudi ng'ombe zao wakazitaka.
Mm.
Mkiwa umeshapunguza mtoto wapi hizo 2 za kuwarudishia. Anyway, kaenda hivyo basi nikawa ndio nimeenda huko, lakini nikaishi. Kwa hiyo ndoa ikawa katika jinsi kama hiyo.
Okay.
Japo baadaye ni ndoa ambayo haikuendelea vizuri, lakini basi, lakini baadaye niseme nikaendelea.
Oh, okay.
Baadaye mamangu alifariki, alipata shida ya kansa ya kizazi.
Mm.
Nafikiri aliolewa katika umri mdogo, na kwa maelezo yake alivyokuwa akinihadithia kama aliolewa akiwa na miaka hata 13.
Okay. Mm. Ndogo sana.
Masai, na hakuweza kwenda shule.
Ah, mama yako alikuwa Mmasai ila baba ndo Mkuria au mix.
Hakwenda shule. Kwa hiyo alipata kansa ya kizazi.
Okay.
Alituzaa sisi watoto 12 wa hapa, na nafikiri tulikuwa wengi na kulinganisha na umri wake.
Mhm. Yeah.
Lakini eneo baadaye ni bado nia yangu nilikuwa napenda sana kusoma mpaka chuo kikuu.
Mm.
Ndio ilikuwa ndoto yangu, na nilikuwa na ndoto ya kuwa mwalimu wa chuo kikuu.
Mm. Big dreams.
Japo sikutaka ualimu wa shule ya msingi.
Yeah, utaka umhadhiri.
Lakini kwa hiyo nilichoweza kukifanya ni kuweza kutembelea ofisi ya mkoani Mara ya chuo kikuu Ria.
Mm.
Nikaenda, nilikutana na director mzuri sana. Alifurahi sana kuniona kama mwanamke nimeenda.
Okay.
Kwanza alishangaa, unataka kusoma? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akaniuliza, okay, kwa hiyo una uwezo wa kulipia? Nikamwambia siwezi.
Mm.
Sina hela ya kulipia, lakini nataka kusoma. Maana wakati huo nilipewa nafasi ya kwenda, nilichaguliwa kwenda kufundisha, nikafundisha mwaka mmoja. Mama yangu alipoanza kuugua nikawa naenda kumhudumia.
Okay.
Sasa ukimhudumia wiki moja, ya pili umepigiwa simu na afisa elimu yule wa kata yule.
Anakuhitaji uende. Nikamwambia bado namuuguza na tatizo linaonekana ni kubwa.
Mm.
Kama nikishindwa kumhudumia mzazi wangu sasa hivi nitafanyaje? Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo, nafikiri nilifutika hivyo kwenye huko kwenye ajira.
Ah. Kwa sababu ya utoro.
Mtoro kazini. Lakini nilikuwa na sababu ya msingi, sikupata support ya kunisapoti kwa ajili ya kwamba nafanyaje.
Yeah, kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nikaongea naye director, akasema okay, sawa. Alivyoona nina morali ile na anavyomueleza, akaniambia hapa kuna fomu ya Women Grant.
Mm.
Inatolewa na Chuo Kikuu Huria. Akanipa ile fomu nikajaza, nikapata ile grant.
Wow.
Kwa hiyo nikaanza foundation course ili kutafuta zile credits za high school.
Yeah.
Form 5 na 6. Nikafanya vizuri mwaka mmoja. Nikajiendeleza sasa na degree, nikaamua kuchukua utawala wa biashara na elimu, Business Administration with Education.
Mm.
Kwa hiyo nikamaliza nikapata hiyo degree yangu ya utawala wa biashara na elimu.
Wow. Okay.
Huku ni mama, huku na watoto, so unajua tena, yani vyote nikawa napambana navyo, lakini nikahakikisha nifike pale ambapo nilikuwa nataka.
Mm. Yeah. Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo nikawa nimefika hapo.
Mm-hmm. Bado nia yako ije uje kuwa mhadhiri wa chuoni bila shaka.
Bila shaka nitaweza hata kama itakuwa miaka hiyo mingapi.
Okay.
Nina ndoto hiyo.
Ndoto bado haijafa.
Kwa hiyo tu niwatie wanawake wenzangu, elimu haina mwisho.
Mm. Mm.
Najua wanawake kuendelea moja kwa moja kusoma saa zingine kunakuwa na changamoto sana, hasa ukilinganisha hizi mila na desturi zetu ambazo zinatuzunguka.
Yeah.
Kwa mfano kama ningekuwa sina moyo wa kipekee, yani ile tunasema intrusive motivation kutoka ndani ya moyo, wakati babu ananisisitiza, unafikiri ni watoto wangapi ambao wameacha masomo yao kwa kusisitizwa na babu ama bibi ama wazazi wao, ambao leo hii wangekuwa ni viongozi, wanawake, lakini hatunao, wameishia kuwa mama wenye watoto kule vijijini na hawakuweza kuendelea.
Ujasiri ule. Aha. Wengi sana. Mm-hmm. Okay.
Na katika shughuli zetu tunavyozifanya kule tunakutana na wanawake na tunafanyaga kongamano jamii, wanawake wanaongea.
Mm.
Mwingine anakuambia kabisa, hata mimi nilifaulu kwenda sekondari lakini sikuweza kupelekwa, na nilikuwa napenda kuwa daktari, nilikuwa napenda kuwa mwalimu.
Yeah.
Kwa kweli huwa inaniumiza sana. Niwatie moyo tu, elimu haina mwisho. Fursa zipo, nchi yetu imeweka, zipo, chuo kikuu Huria kipo, ni nzuri, ni kujikomiti na muda na kujipangilia mwenyewe vizuri.
Mm.
Na unajua ukiwa kama mama, mara umepokea wageni, unajiandaa na mitihani, inabidi mgeni yule ajui kama wewe unasoma.
Yeah.
Ukimwambia nasoma, huyu vipi?
Yeah.
Na shughuli za ndani na kadhalika.
Eh.
Kwa hiyo
Okay, nimependa na nataka nijue, kwa hiyo una watoto wangapi sasa hivi?
Nina watoto watatu.
Okay.
Lakini ningekuwa na watoto wanne, mmoja alifariki.
Mm. Okay. Pole. Well, so na tuongee kuhusiana na Hope for Girls and Women, matumaini kwa wasichana na wanawake. So ni taasisi ipo Mara ama iko wapi? Wilaya gani? Kule kule kwenu?
Iko huko huko, ni iko mkoani Mara.
Ehe. Mm.
Makao makuu ya shirika hili yako wilayani Serengeti, na nina ofisi ziko Serengeti na wilaya ya Butiama.
Mm. Una ofisi ngapi?
Mbili.
Okay. Na ni sehemu kina dada wanaishi ama ikoje? Ina operate vipi?
Yani ni ofisi, lakini pia kuna safe house.
Ah.
Tuna hizo nyumba salama ambazo tayari kuna watoto, kuna ambao wamekimbia ukeketaji, wengine wahanga wa ukatili wa aina tofauti ambao wanaletwa pale kupitia ofisi zetu za ustawi wa jamii na dawati la jinsia polisi.
Mhm. Okay.
Wengine wako pale wakisubiri kutoa ushahidi wao mahakamani kulingana na aina ya ukatili waliofanyiwa.
Ah.
Kama unavyofahamu jamii yetu, mtoto anaweza kama amefanyiwa ukatili, akiendelea kukaa na ile jamii husika anabadilishwa mawazo.
Mm.
Watu wanapeana rushwa, wanamwambia ukienda pale sema hivi.
Okay.
Mtoto anasema kitu ambacho ni cha tofauti. Lakini kwa kuwa nyumba salama inampa fursa ya kueleza kile kile kiini cha tukio jinsi kilivyofanyika pasipo kukuepesha ujumbe wowote.
Mm.
Kwa hiyo tuna watoto ambao wamekimbia ukeketaji, tuna watoto ambao wengine walifanyiwa vitendo vya ukatili vya mfano ubakaji, wengine ndoa za utotoni, vipigo na kadhalika.
Yeah. Mm. Na uko kama na wasichana kama wangapi hivi?
Kwa kituo chetu cha Butiama nyumba salama tunao wasichana 69.
Na kituo chetu cha Mugumu Nyumba Salama, tunao wasichana 158, hapo tukiwaunganisha wasichana kama 65 ambao walikimbia ukeketaji kwenye hapa likizo ya sensa tu hapa.
Mm. Mm. Ah, ah.
Na katika 65, 60 tuliwaokoa vizuri, hawajafanywa ukeketaji. Watano tayari tuliokuta wameshafanywa ukeketaji.
Okay.
Na ngariba waliohusika tayari wamekamatwa na kesi sasa zimepelekwa mahakamani.
Mm. Okay. Kwa hiyo Darobi, unataka kuniambia kwamba ukeketaji bado upo sana huko?
Sio sana kama ulivyokuwa huko nyuma, ila bado upo na unaendelea kwa sababu kuna vitu ambavyo havijakaa sawa.
Aha. Bado upo.
Mimi nasema elimu tumetoa, na ndio maana wazee wa mila hawa wanabadilisha nyakati za kufanya ukeketaji.
Yeah.
Kwa mfano, wamekuwa wakifanya asubuhi au mchana na kufanya sherehe kubwa, lakini sasa hivi wamekuwa wakifanya kimya kimya, lakini tena kwa kubadilisha saa zingine muda wanafanya usiku.
Mm. Mm. Oh oh.
Unaona sasa hivi kipya kilichoko sasa hivi wanafanya kwa ngariba anaalikwa kwenda kwenye nyumba.
Mm.
Yaani mfano anaingia kwenye nyumba hii, akishafika anaambiwa msichana huyo hapo, anamkeketa, anatoka kwenye nyumba hiyo anaenda tena nyumba nyingine.
Mm. Kimya kimya.
Yaani hivyo ndo sasa hivi kitu kipya walichokianzisha sasa hivi.
Okay, umegundua tekniki mpya.
Lakini pia niseme hivi, sasa hivi wanafanya katika vipindi tofauti.
Mm.
Kwa mfano likizo ile ya mwezi wa 6, shule zikifungwa tu wanatumia kafursa kupunguza idadi ya watoto. Unaona?
Uh-uh.
Mwezi wa 9, wa 10, wa 11 pale darasa la 7 wanapomaliza wanapunguza kiasi fulani.
Mm.
Mwezi wa 12 ile likizo tena wanafanya ukeketaji ili kupunguza idadi ya watoto. Kule mkoa wa Mara tuna koo 13 za Wakuria ambazo zinafanya ukeketaji.
Mm.
Ndani ya hizi koo, katika mwaka unaogawanyika kwa mbili, wengi huitikia kufanya ukeketaji, kwa maana wazee wa mila wanawaambia ni mwaka wa baraka. Mwaka unaogawanyika kwa mbili ni mwaka wa baraka.
Kama mwaka huu.
Ehe, na ndio maana unaona wamefanya mwezi wa 8 na bado hapo darasa la 7 watakapohitimu kuna ambao watataka kuwafanyia, na mwezi wa 12 pia watafanya.
Mm.
Na miaka isiyogawanyika kwa mbili kuna koo mbili ndani ya 13 hizo ambazo zimejiengua na kujiweka katika miaka hiyo isiyogawanyika kwa mbili kufanya ukeketaji.
Mm.
Na madai yao ni kwamba koo hizi zingine 11 zinawaulia mabinti zao sana wakifanyia ukeketaji kwa pamoja na hizi koo zingine.
Okay.
Lakini ndio hivyo.
Kumbe ni ishu nzito hii.
Kwa hiyo ni issue nzito na mabinti wanafariki sana.
Yaani maswala ya ukoo tena. Ah.
Wanafariki sasa kwa nini mpaka hao unaona wanajiengua kwamba watoto wetu wanakufa?
Yeah.
Nina maana kweli wanakufa. Na wanapokufa ndio hapo hawazikwi. Wanatupwa. Kwa mfano koo hii hapa labda inaitwa Wanyabasi.
Mm.
Hapa kuna Wakira. Wanatupa kwenye mpaka wa Wakira. Yaani mkosi uende kwa Wakira. Wakira nao wakiikuta ile maiti porini, wakiikuta hailali, wanaitana na wazee wa mila, wanaambizana nao wanaitupa.
Hadharani tu. Porini. Yeah.
Kama huko kuna koo ya Wakenye huko, wanaitupa kwenda kwenye mpaka huko kwenye koo ya Wakenye, kwamba mkosi uende huko, mkosi uende huko.
Ah, ah.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanyika. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kwa mfano maiti imetupwa labda Mbezi hapo, lakini ikaenda kukutwa labda Morogoro hata.
Yeah. Ah, ah.
Unaona inavyosafiri Inavyosafirishwa.
I see. Na iko hivyo hivyo.
Sasa ikiwa na wanyama basi inakuwa ndio hivyo, wana lengo, na wakiitupa wanaifuatilia.
Ah, weka kwenye.
Kuna wazee wanao monitor kuangalia mwili umeliwa ama hujaliwa.
Ah, I see. Mbona mambo ya kikatili sana haya?
Ni ukatili na wanaondoa sana ushahidi. Lakini kuna maeneo wanakotupa watu wakienda kama Serengeti, kuna eneo linaloitwa Kobasamba.
Yeah. Mm.
Kule kuna mafuvu yapo.
Ah.
Wakienda watakuta mafuvu, si hayaliwi na mnyama.
Yeah.
Mafuvu yapo. Watoto kama mfano msimu wa mwaka juzi kuna familia ilimlazimisha pia binti yao kukeketwa na alikuwa hataki, na wakamvizia wakamkeketa kwa nguvu.
Mm. Yeah.
Binti yule alifariki.
I see.
Tumepata taarifa polisi kwenda kuokoa. Kufika kule wakakuta binti alishafariki, na kwa sababu gari yetu ilikuwa imeenda kuokoa sehemu nyingine, shida ya usafiri pia.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuja walivyorudi kuja kwenda upande ule, kwa kweli wakakuta binti ameshafariki na wale wameshakimbia.
Mm.
Kaya ile hawapo, wameondoa mpaka ng'ombe.
Kaya jirani kama sita hazipo, kwa sababu walijua wataulizwa, tuambieni majirani wameenda wapi?
Waswahili wamesepa.
Wameshasepa. Na walivyosepa, ndani ya kama siku 4 baba tukasikia amejinyonga wa ile kaya.
I see. Ah, I see.
Umeona, alijinyonga, alifariki.
Yeah.
Ina maana nafikiri alikuwa akisikiliza kilio cha binti yake.
Mm.
Ile hali ilimshinda. Lakini ile guilty.
Guilty.
Na baada ya kama ilikuwa siku 3 tena baada ya baba kufariki, kijana akajinyonga wa hiyo kaya.
Mm. I say.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hii kaya, kitendo cha kukeketa tu binti kilivyoipelekea madhara makubwa hii kaya.
Mbona majanga sana? Yeah.
Sasa tunayemwangalia pia ni yule mama. Hebu mwangalie yule mama aliyepoteza watoto wake wawili, lakini na mume.
Na mume.
Hivi ana hali gani? Hana huduma yoyote ya kiushauri, hana huduma yoyote.
I say.
Kwa hiyo anaishia wapi? Ataendelea kuwa vizuri? Kwa sababu nikirejea mama yake Sabina yule, nakumbuka rafiki yangu mama yake Sabina, kilichomtokea yule mama, alikuwa anauza miwa kwenye senta ya kijijini kwetu, na nilikuwa napenda kwenda kununua miwa pale, nilikuwa napenda miwa, naenda nampa hela ananikatia, namsalimia.
Mm. Yeah. Rafiki yako. Mm.
Lakini nilikuwa nikienda shule nikirudi sekondari namkuta anauza, lakini anaongea mwenyewe.
I say.
Sasa ananikatia mua huku anaongea mwenyewe, yani hana ile kumbukumbu, ina maana.
Elimu, yeah.
Lakini baadaye nikawa naenda shule, nilivyorudi nafikiri nilikuwa form 2. Ndio. Yule mama kichaa.
Mm.
Anatembea uchi.
Kawa kichaa kabisa.
Amekuwa kichaa. Nafika form 3 akafariki. Hayo yote ni madhara.
Angalia na yeah.
Kwa sababu hao wanaambia kwa msilie, msilie, nyamaza nyamaza, afu mtu yote usizungumzie hiyo story kabisa.
Mm.
Usizungumzie kabisa kama ulifiwa na mtoto. Ukizungumzia tu itasababisha mtoto mwingine wa kike akija, hata wajukuu huko na wenyewe watakufa.
Imani hizo.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wanateseka. Wanawake wanateseka. Tunavyotoa elimu tunajaribu kuwaeleza, na mama wengine watu wazima wanasema kabisa kwenye kongamano zetu kwamba ningekuwa binti leo hii nisingekubali kukeketwa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaona wanawake hawapendi ukeketaji, lakini wako wanaokubaliana pia na ukeketaji hao wanawake, lakini kwa sababu zipo.
Mm.
Kwa mfano, unamkuta mama ameolewa, ana mume wake, wana binti. Baba sasa uchumi ndani umeyumba. Baba anamwambia mke wake, sasa binti yetu tukubaliane aolewe, akeketwe ili aolewe. Maana ukimkeketa binti ni maandalizi ya kumuoza.
Mm.
Kwa hiyo wanakubaliana, na unajua akiolewa tutapata ng'ombe, ehe. Tukishapata hizi ng'ombe tutabadilisha kwenye fedha. Angalia nyumba yetu, mvua ikinyesha ni ya nyasi, inavuja maji yanaingia ndani.
Mm.
Tutanunua bati, tutajenga nyumba za bati. Mama anakubali.
Mm.
Sawa akeketwe, kwa sababu ana promise ya kutatua changamoto ya kiuchumi.
Pata pesa. Shida zao kweli.
Kwa hiyo kupitia shirika la Hope pengine tunapoweza tunatoa elimu, lakini pia kuwasaidia mama kuwajengea uwezo, hasa kuwapa elimu ya ujasiriamali na pia kuwapa mitaji midogo midogo ili waweze kuanzisha shughuli za kujitegemea, za kujiingizia kipato.
Mm. Okay.
Akifanya hivyo, mama wengi ninawaona wanasimamia watoto wao kabisa.
Mm.
Hata kama baba anapanga kumkeketa, yeye anasimama na mtoto wake, japo sio kwa kuonesha direct kwa yule baba, lakini anaweza kumsaidia binti yake kufika nyumba salama ili aweze kupata hifadhi.
Mm. Okay.
Na akisema au kumwambia kabisa yule baba kwamba hapana, acha niuze mchicha au dagaa au nafaka hizi, nitanunua bati moja moja na tutajenga nyumba ya bati.
Okay. Kwa unachokifanya Rhobi, hizi koo hizi ambazo bado zinaendelea kukeketa zinakuchukulia vipi wewe na taasisi yako?
13. Wako hapo watu wamegawanyika kule kwenye jamii.
Yeah.
Wako ambao sasa hivi wameamua kubadilika na wao hubaki na mabinti zao bila kuwashurutisha kukeketwa.
Mm.
Lakini wako ambao bado wanashikilia hii mila na desturi, hasa koo zile za wazee wa mila na baadhi ya wazazi wananiona kama adui.
Yeah.
Adui tena mkubwa sana, na maneno ni mengi, matusi nini, yani hawakupendi kwa sababu umemzuia mtu.
Hawakupendi kwa ufupi.
Alitaka, amepewa ahadi na mzee Chacha ya ng'ombe 15 akimkeketa binti yake.
Yeah.
Sasa binti kakimbilia nyumba salama. Hebu niambie, huyo mzazi ataniona mimi rafiki kweli?
Hapana, hapana. Lazima uwe na kinyongo na wewe.
Ataniona kikwazo kikubwa. Kikwazo kikubwa. Lakini sisi huwa tunachokifanya, tukishawapokea mabinti, msimu wa ukeketaji ukiisha kwenye nyumba salama, tunawatembelea wazazi hawa kujenga mahusiano kati ya mtoto wao na wao wenyewe.
Mm. Mm. Yeah.
Na tunafanya kazi kwa kushirikiana na dawati la jinsia, polisi na ofisi za ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Tunaongea na wazazi, Tunawaeleza madhara ya ukeketaji, tunawaeleza kwa nini binti yao alikimbia, lakini pia tunawakumbusha Tanzania tunayo sheria inayopinga ukeketaji. Kwa hiyo ukeketaji hauruhusiwi nchini Tanzania, ni kosa la jinai, wanatakiwa kuacha.
Ni kosa. Yeah. Yeah.
Tunawakumbusha. Kwa hiyo wako wazazi ambao wanaonesha nia ya kubadilika, tunawapa fomu maalum wanasaini kujikomiti wenyewe kwamba
Mm. Meachana na hiyo kitu.
hawatamfanyia mtoto ukatili wowote na wala hawatamfanyia ukeketaji wala watamwendeleza kielimu. Lakini wako wanaokataa, anasema simpokee huyo mtoto, amenifanyia aibu sana hapa.
Anamkataa mtoto.
Anamkataa kabisa, simpokei, mkae naye huko, simtaki.
Nenda unakokujua wewe. Ah, ah.
Kwa hiyo watoto wa jinsi hiyo kwa kweli tunashindwa na sisi kuwakabidhi. Inabidi tubakie nao nyumba salama. Kama anatakiwa kwenda shule, tuhakikishe ameenda shule, iwe ya msingi, sekondari.
Mm.
Kama akupata fursa ya kuendelea, tunakuwa naye sasa, ni wa serikali, tunashirikiana na ustawi na nini, tunamwendeleza.
Anakuwa wenu huyo sasa. Okay.
Na kama hakupata fursa ya kuendelea na masomo zaidi, tunamuunganisha na masomo ya ufundi, ushonaji, ujasiriamali, wengine mambo ya hotel management and hospitality, kozi kama hizo, ili awe na utaalamu siku ya siku, atumie utaalamu huo kujiingizia kipato na ajisimamie yeye, na ikiwezekana atasimamia pia na familia yao.
Mm. Mm.
Na naweza nikasema tunapokea mpaka mabinti ambao hawajawahi kupelekwa shule kabisa, ana miaka 13, 14.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuwa na darasa la kuwafundisha kusoma na kuandika. Na ndani ya mabinti hawa nataka kukuambia tunabaini kuna watoto wenye uwezo mkubwa, genius.
Pale pale. Magenius.
Na tunao wengine sasa hivi kwa kupata ufadhili wa kutoka kwa ndugu na watu wanaopenda juhudi zetu, wengine wako sekondari.
Yeah. Okay.
Tumewapeleka shule za private kwa sababu unajua hawawezi kuingia kwenye mfumo wa kawaida. Mtoto wa miaka 13 aende kuanza darasa la kwanza sio rahisi.
Mm-mm.
Kwa hiyo wanasoma kule, wanavukishwa, na wengine sasa hivi wako sekondari, wengine wana ndoto za kuwa madaktari, wengine wana ndoto za kuwa rubani, na wanafanya vizuri na wanasema watafikia ndoto zao.
Yeah. I say. Mm. Okay.
Lakini pia tuna binti
Naambiwa kuna mmoja anapenda utangazaji kwako. Cecile aliniambia.
yupo. Yani kuna kila fani kwa kweli, ni mabinti wenye ndoto, lakini ni ambao yani kama isingekuwa hata nyumba salama kushirikiana na serikali na ustawi, wangekuwa leo ni mama wenye watoto.
Okay. Mm.
Maana walikuwa lengo ni kuwaoza, unaona. Tuna binti yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa kutoka kwetu, ambaye sasa hivi anasoma na ana ndoto ya kuwa mwanasheria.
Kutoka kwenu. I say.
Anaitwa Amina. Nafikiri atafurahi siku moja kama utaongea naye.
Kweli, kweli, kweli. Nitafurahi pia kupata story yake, na hiyo ndo maana nikapewa hii story kuhusiana na wewe kupata hii ubalozi wa Ufaransa.
Ndio.
Ni kitu gani? Hebu tueleze, wamependa unachokifanya. Ni nini hiki?
Kwa kweli niseme ninamshukuru Mungu, nimefanikiwa kuwa mmoja wa wanawake 15 ulimwenguni.
Mm. Ulimwenguni hapa tunazungumzia.
Ulimwenguni ambao wamepata tuzo inaitwa Marianne Initiative Award kutoka kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron.
Okay. Mm. Kutoka kwa Macron mwenyewe.
Macron mwenyewe.
Can you imagine Rhobi achievement aliyoifanya? I mean, ni wazi kwa story ambayo ametupa. Macron huwa anaitoa hii kila mwaka au?
Ndiyo, kila mwaka, na hata sasa hivi zimetangazwa tena.
Aha. Okay.
Wakati ule ilikuwa sio utaratibu huu, kwa sasa hivi wameitangaza.
Mm.
Wakati ule ilikuwa wanatoa pointi wenyewe, wanajua vigezo walivyokuwa wakitizama.
Yeah.
Kwa kweli basi tumepata hiyo tuzo kutoka Afrika. Tuko wamama wawili, ni mimi kutoka Tanzania na mwingine ametokea Sudani.
Mm.
Na ni tuzo ambayo inahusisha programu ya mafunzo mbalimbali.
Okay.
Tumepata mafunzo na tumejengewa uwezo katika nyanja tofauti tofauti.
Hapo ulipo Rhobi, umeenda Ufaransa mara mbili, unaenda kesho kutwa ya tatu.
Ufaransa. Tatu.
Hebu tuambie hizo trip zilikuwa zinahusiana na nini? Macron unakutana naye lini by the way?
Macron kwa mara ya kwanza alikutana na wamama hawa ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Japo mimi sikuweza kushiriki katika siku hiyo.
Okay.
Tarehe 6 nilifiwa, nikawa nimerudi. Nilifiwa na mume wangu, nikawa nimerudi.
Oh, pole. Nimeona status kwamba pole sana I say.
Ndio, Kwa hiyo ndio maana nasema nilienda ya kwanza, nikarudi kwa ajili ya mambo ya msiba, nikaenda.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Na sasa nikawa nimerudi kwa ajili ya pumziko kidogo na kisha ninakwenda.
Okay.
Kwa Kwa ni programu ambayo itakuwa ni ya kama miezi 9, maana ninakwenda kumaliza mwezi wa 12.
Mhm.
Kwa hiyo tukiwa kule, kwa kweli tumejengewa uwezo wa vitu mbalimbali. Mambo ya haki za binadamu, tumejengewa uwezo wa mambo ya kufanya nini wanaita negotiation skills na mediation.
Mm. Ah, okay.
Tumejengewa uwezo wa political issues. Lakini pia tumepata fursa ya kushiriki wakati wa uchaguzi wa rais wa Ufaransa katika vile vituo kuangalia uchaguzi unavyofanyika na mpaka ile kuhesabu zile kura kwa urahisi, tuna dakika chache na matokeo kuonekana na watu wakifurahia, haifanyi tension wala stress.
Mm. Unavyokwenda. Wow. Faster. Sio kama sisi mikaratasi kibao. Okay. Yes.
Kwa hiyo taratibu kwa kweli smooth sana, na ni smooth na zenye kuleta amani.
The process very smooth. Okay.
Nikitizama kwa kweli tulijifunza sana hapo.
Uh-huh.
Na ni anyway, mimi nilifurahia jinsi wanavyofanya prosesi zao za kupiga kura mpaka kuhesabu.
Yeah. Mm.
Kwa kweli ni nzuri, wazi na salama. Hakuna tension. Yani ziko vizuri kwa kweli. Na kwa kufanya vile kunadumisha amani.
Yeah.
Amani ndio kitu cha msingi. Amani, amani, amani. Lakini pia tunapata fursa ya kukutana, kuwa na mikutano na wadau mbalimbali wanaofanya kazi kama zetu.
Mm.
Tuna share experience na wao, tunajifunza kutoka kwao na wao wanajifunza kutoka kwetu. Lakini pia kuzungumza na media.
Mm.
Tunapata fursa mbalimbali, tunazungumza na hao RFI, Radio France na Internationale wenye makao na radio iko Nairobi.
Internationale. Yeah. Walikuwa wamehama siku hizi, walikuwa hapa TBC zamani. Okay. Kwa hiyo okay.
Wamehamia kule. Kwa hiyo program kama hizo. Lakini sasa pia nimepewa fursa na serikali ya Ufaransa kutoa elimu, ku create awareness juu ya topic hii ya FGM kwenye vyuo vikuu Ufaransa pamoja na vyuo vya kawaida kwa wanafunzi.
Mm-hmm. Ah. Wow.
Na pamoja na hicho
Umekuwa lecturer tayari. Ile ndoto yako umeanza kuishi.
kwa hiyo ninaifanya, ninaiona kwa kweli vyuo vya nje na hicho.
Tena kwenye vyuo vya nje. Okay.
Kwa hiyo nitakuwa nikikifanya ndani ya hizi siku ambazo mpaka kufika mwezi wa 12.
Mm.
Lakini pia nitakuwa na pamoja na ku create awareness kupitia media za kule Ufaransa, lakini pia ninahitimisha kuandika kitabu changu, kitabu kinachoeleza juu ya maisha yangu na harakati za kupambana na ukeketaji.
Wow. Kinaitwaje? Kina jina?
Jina nitalitoa baadaye wakati wa hamasa.
Baadaye. Yaani kwa hii story tu ulionipa na haso, sijui sasa umo umefunguka kwa urefu zaidi. Very very interesting bila shaka.
Kwa hiyo kuna hicho kitabu pia nakikamilisha na ili kiweze kutoka.
Ah.
Lakini kingine nitakachokuwa nikikifanya ni kukutana na Rais Emmanuel Macron.
Mm.
Kwa hiyo nina appointment ya kukutana naye rais na kuongea naye.
Ah.
Lakini nitaanza kuongea na mke wake kwanza.
I say.
Nafikiri kati ya wanawake wote mimi ndo nimepata fursa sasa ya kuongea na mama, alafu kisha baadaye naongea na rais mwenyewe Emmanuel Macron.
Yeah, kuongea na mama. Wow. Picha utaturushia Rhobi tuzione.
Nitarusha.
Baada ya dina moja sitakuwa ni lunch ama dina, kwa sababu kukutana na mama mtakutana labda nyumbani au katika mazingira ambayo ni casual.
Nitarusha.
Okay.
Lakini vile vile awareness hii ku raise awareness, kutoa hamasa pia ninaifanya hata kwenye kupitia mashirika ya kule.
Mm. Yeah.
Wanaandaa wanawake na ninafanya presentations. Lakini pia makanisani.
Mm.
Kuna tayari nina wachungaji ambao tayari wame plan kwa ajili ya mimi kufanya presentation na pia kuonyesha filamu yetu ambayo tunaitumia ku create awareness, inaitwa In the Name of Your Daughter.
Mm. In the name of your daughter.
Lakini tayari kuna makanisa, wakati nikiwa kule nimeshafanya hiyo awareness kwenye makanisa mawili ambayo ni makubwa na watu kwa kweli wanaguswa sana.
Mm-hmm. Okay. Wanaguswa na story hizi da.
Changamoto hii, unajua ukeketaji ni issue ya kiulimwengu nitasema. Ni global issue kwa maana kwamba tunahama, tunao Wakuria wako Ufaransa, tunao Wakuria wako Uingereza, tunao Wamasai wako, lakini kuna nchi zingine mfano Mali, Morocco, Senegal wanafanya ukeketaji na wenyewe na wanahamia kule.
Yeah. Mm. Ah.
Lakini serikali ya Ufaransa iko imejizatiti sana kudhibiti na kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ukeketaji. Haitaki mchezo kabisa. Sheria zao ni sheria zenye strict na zenye nguvu.
Ziko strict. Yeah.
Yani zina nguvu, na hawapendi kuwa na viongozi ambao wanababaisha wenye kutaka kuendeleza ukatili wa kijinsia kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo wamesimama vizuri. Kama ni kiongozi, lazima tumesema kwamba tunapambana na ukatili wa kijinsia, na kweli tupambane na nini? Na ukatili wa kijinsia. Ni tofauti kidogo na sisi, tuna changamoto ambazo sisi tunaziona. Tunao baadhi ya viongozi wanashindwa kuwajibika vizuri kupambana, kwa mfano na swala la ukeketaji. Ukeketaji unafanyika kule kijijini, mwenyekiti wa kijiji yupo, mwenyekiti wa kitongoji yupo.
Yeah.
Saa zingine wanaenda kabisa na wao kushiriki kupata chochote kwenye zile sherehe au kuhudhuria kule kwenye zile familia. Umeona? Lakini ni viongozi. Lakini wanasahau kwamba serikali yetu ina sheria ya kupinga ukeketaji. Umeona? Kwa hiyo ina maana pale tunasema ni uongozi wa kizembe usiosimamia haki za watoto wa kike na wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo wanaachia, ni uongozi wenye kuendeleza ukatili wa nini? Wa kijinsia. Nafikiri muda umefika wanawake waamke. Na sisi ndio tunachagua viongozi, tuchague viongozi ambao hawapendi kuendeleza ukatili wa kijinsia. Kwa maana tumeshapoteza viongozi wangapi wanawake nchini Tanzania ambao waliishia kuwa mama wenye watoto, hawakuendelea na shule, waliondolewa shuleni wakaozwa kwenye umri mdogo na maisha yakawa ndio hivyo.
Yeah, kweli.
Lakini kumbe wakiendelea zaidi tungekuwa na viongozi wengi na wataalamu zaidi. Na kama tunavyojua, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima.
Yeah, nzima. Huyo ndo Rhobi, I say, utampenda kwa namna ambavyo amepambana na anaendelea kupambana. Kikweli niko very inspired na story yako na jinsi unavyopambana. Na najua pia watazamaji wengi hapa watakuwa wamehisi hivyo hivyo pia. Hongera sana na tafadhali usikate tamaa. Hauwezi kukata tamaa kwa sababu umepita viunzi vingi sana na leo hii kazi yako inaonekana mpaka balozi wa nchi ya Ufaransa imeona na unakutana na Rais Emmanuel Macron very soon na familia nzima. Sasa watu watataka kukufuatilia zaidi baada ya hapa.
Asante sana. Ndio.
Wanakupata vipi? Kuna website ama ni mtandaoni huko? Rhobi anapatikana vipi ama hii taasisi?
Shirika la Hope for Girls lina website ambayo ukitype tu Hope for Girls and Women itakuja.
Aha. Hope for Girls and Women.
Tuna Twitter Hope for Girls, tuna
Hata hapa ni hopeforgirlsandwomen.org. Okay.
ndio.
Kuna kila kitu, kuna story yako kwa ufupi.
Tuna kila kitu, na Twitter, kuna namba za simu ambazo zinafikika kwa WhatsApp na kadhalika.
Okay.
Lakini mimi napatikana kwenye WhatsApp, namba yangu ni 0756. Sasa nikiwa Ufaransa ni vizuri kuanza na
Plus 255 ya kwetu.
plus 255 756 60 08 06. Ndio ninapatikana kupitia WhatsApp kwenye hiyo namba.
Okay. Oh yeah. Fanya hivyo kama ungependa kumpa moyo pia.
Lakini pia na Instagram Rhobi Samwely.
Instagram ni Rhobi Samwely.
Rhobi Samwely tu.
Kule nyuma mwisho kuna Y. Okay, Rhobi Samwely.
Ni Samueli ya kisayansi.
Yes, okay, ni Y mwisho. Sawa, hivyo hivyo mtu akitafuta hivyo atapata.
Hivyo hivyo.
Hapo ndipo utatuwekea picha na Macron mkiwa naye.
Nitawawekea na kutuma na kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp.
Tukufollow mapema. Tukufollow mapema.
Sawa sawa.
Fanya hivyo, kikweli utampenda Rhobi kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Rhobi, mimi nilikuwa sijui haya mambo I say.
Ndio.
Sikuwa sijui kama ukeketaji unasababisha misiba na hatari kiasi hiki. Na najua watu wengi walikuwa hawajui.
Nasababisha sana. Wako wa nje hawafahamu, na kuna mambo ambayo tunatakiwa kurekebisha kwa kusimamia sheria, lakini pia watu wetu kukubali kubadilika.
Yeah. Kabisa. Sure.
Lakini kingine, baadhi ya wanasiasa wanaotumia ukeketaji kama sehemu ya kujipatia kura, hao pia waache hicho kitu, kwa maana kwamba kitu hiki hakihitajiki. Tuwaambie wananchi hatukihitaji, tuwaambie wazee wa mila hatukihitaji.
Kuna mwanasiasa anaogopa akipinga anaweza akakosa kura kule.
Ndio. Tena mpaka wanaongea wengine wanasema sasa inajua haya mambo yanatusababishia tunapata mazingira magumu kwa wananchi. Unaona anaongea hivyo, lakini anasahau kwamba yeye anaangalia ubinafsi, amekuwa ni mbinafsi sana.
Sana.
Haangalii madhara unayoyapata hao watoto wa kike katika maisha yao. Haangalii, yeye anajiangalia nafasi yake ya udiwani, unaona, na nafasi yake kwenye kijiji labda.
Yes.
Umeona. Lakini pia kuna vitu ambavyo tutahitaji kuvirekebisha, kwa sababu kuongelea ukeketaji nafikiri umeongelewa sana.
Sana.
Nafikiri sasa hivi hata nchi yetu nikipendekeza, nikiambiwa pendekeza, tunahitaji unit maalum ya kushughulika na swala la ukeketaji.
Kitengo kabisa ambacho kitakuwa kinatoa taarifa za uhakika, za usahihi kwa muda mwafaka.
Kitengo maalum, kitengo.
Kwa sababu hivi vitu havitoki vizuri.
Yeah.
Ukisema ile maendeleo ya jamii ni kubwa sana.
Ina mambo mengi.
Tuunde chombo kwenye hiki kitu ambacho kimekuwa shida, ili hizi fedha ambazo zinatumika mara kutoa elimu, kutunza watoto nyumba salama, tuzifanyie maendeleo mengine kwa wanawake.
Kudili na hiyo tu. Yeah.
Tupige hatua, tusonge mbele. Kwa hiyo mimi nitasema hivyo, lakini pia marekebisho katika sheria yetu. Kwa sababu sheria hii, kumbuka huyu mzee wa mila yuko hapa. Mzee wa mila akipanga, wakitaka kupanga ukeketaji, wao ndio wanaoandaa na wao ndio wanaotangaza. Mzee wa mila anatangaza, mmoja anasema jamani, mwaka huu ni mzuri, hebu leteni majina ya mabinti hapa wanaotaka kukeketwa huko. Wanahamasisha wazazi, wanapeleka majina, alafu wao ndio wanaochagua ngariba fulani ndio watatusaidia kukeketa mwaka huu, leta vifaa vyako tuvibariki.
Yeah.
Ngariba yule anapeleka, wanabariki, alafu wanatangaza muda wa kuanza ukeketaji. Lakini sheria ikimkamata ngariba na binti aliyekeketwa, kwa hiyo wanaingia kwenye kubanwa, anakuwa ni mzazi na ngariba. Umenielewa? Mzee wa mila huyu ambaye ni mchochezi hapa anastarehe. Lakini pia kumbuka, akibariki vifaa vya ngariba, pia anamwambia ngariba, tunapanga gharama za kukeketa. Wazazi watalipa, tunawahamasisha 40,000. 20,000 yako ngariba, 20,000 leta kwa wazee wa mila. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kuboresha sheria ili wabane na wazee wa mila.
Yeah.
Kwa sababu hawa wakiacha, na najua pia
Sasa hivi wazee wa mila wako hawabani kwa namna yote.
hawabani, wanajitawala sana kwa kweli.
Okay. Yeah.
Kwani wako juu ya sheria ya Tanzania? Si wako chini?
Hapana. Kabisa.
Na sisi Tanzania tumesaini, tuna sheria ya kupinga ukeketaji. Sasa hawa wanatakiwa kudhibitiwa.
Yeah, wadhibitiwe.
Ndio.
Ushauri mzuri sana kutoka kwa Rhobi. Yeye anaijua vizuri hii na anaona hapo kuna tatizo. Kwa hiyo tafadhali ujumbe huu upokelewe kwa mikono miwili. Rhobi, nashukuru sana kuwa na wewe hapa. Safari njema ukirejea Ufaransa, msalimie Macron na mkewe.
Nitawasalimia sana. Nashukuru sana sana kakaangu kwa kunipa nafasi.
Yeah.
Tumeongea pamoja, salamu nitazifikisha na tutaendelea kuwasiliana.
Sawa sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Na wewe pia bila shaka umejifunza mengi. Kashakueleza contact zote. Kama unataka kuendelea kujua mengi kutoka kwake, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hapa. Kwa heri.